Lakini ule mtoto vile ambavyo kwa mama yotoka naye alirudi kule kule nyuma na ngozi ya mama pia. Pamoja na yani aliteleza karejea kule kule, maana mama ananiambia mtoto kwani nimemshika mkono, lakini venye nimemshika mkono ameshindwa, yeye amelegea, akabidi abakie kule kule, yuko hapo kwenye huo moto mwingi.
Familia moja katika kijiji cha Maweni, eneo la Shika Adabu, gatuzi dogo la Likoni hapa jijini Mombasa, inalilia haki ikitaka serikali ichunguze kifo cha mama yao aliyeungua na moto nyumbani mwake alipokuwa amelala tarehe 17 mwezi Julai mwaka huu wa 2024. Mwende Mbithi Kasoe alifariki dunia pamoja na mjukuu wake mwenye umri wa miaka 16. Msichana huyo anadaiwa kuteketea na kubaki jivu. Wakiongozwa na Abdalla Ramoyoni, mumewe marehemu, wamesema kumekuwepo na mivutano kuhusu umiliki wa ardhi katika eneo hilo, ambapo kabla ya kifo cha mama huyo marehemu amekuwa akiandamwa na watu wanaodaiwa kuwa wamiliki halisi wa shamba hilo ambalo amelimiliki tangu mwaka 1979.
Kwa jina naitwa Abdalla Ramoyoni, ni mzaliwa wa hapa Ng'ombeni location. Nilikuja hapa toka mwaka wa 79 nikabuni hiyo shamba. Nilipobuni hiyo shamba basi mpaka dakika nikajenga, kaza watoto wangu hapo. Mwaka 20 ikaanza shida. Ilipoanza shida ikawa kila mtu ana lazima kuwa ananiona kwamba mimi na shamba kubwa au na mashamba mengi, ndio wanaleta nini shida za kidunia. Sasa basi tukaenda hivyo ferekano ferekano nini, mwisho wa kwisha pia machifu wakiingilia hiyo kazi. Mara nimeitwa kule kwa machifu twazungumza mambo kama ambayo imemalizika, tukirudi tukitulia kidogo mambo imerudi tena.
Chifu wa Ng'ombeni ndo alianza mzozano huo na sisi, na machifu waliletewa barua za kwamba kuna vijana wana claim kwamba hapa mahali mama alipotokewa na tukio ni sehemu yao, na hali ya kwamba vijana wale tulimkuta mama akifanya kazi hapa hapa mahali ambapo vijana wale wana claim kwamba hii sehemu ni yao.
Stamili Abdalla Ramoyoni, mmoja wa mtoto wa marehemu, anasema kwamba kabla mamake kuikata roho alimwelezea kuwa alisikia sauti ya mienendo ya mtu akizunguka nyumba yake kwa nje, akitaja kuwa baadaye walisikia harufu ya mafuta ya petroli kabla ya moto mkubwa kuzuka.
Muuliza mama, mbona kutoka kwenye huu moto? Akanambia nitatoka vipi kwenye moto na aliyakuwa nyumba ilikuwa imefungwa kwa nje. Akanambia pia kabla hatujachomeka huyo Zafarani kulikuwa na mtoto, huyo mtoto alikuwa ni mkubwa. Akamwambia nyanya, huko nje nasikia kama kuna mtu watembea tembea huko nje. Mama anasikia alimjibu yule mtoto akamwambia mwacha atembee, akichoka ataenda zake, sasa ni usiku. Haya, ghafla mama naye akamuuliza huyo mtoto, mbona kwanuka petroli? Mama naye mtoto akamwambia nyanya, sijui. Sasa hapo mama wakasema walishikwa na usingizi wakalala. Kulala kuamka waliamshwa na ule mshtuko wa moto.
Abdalla Ramoyoni ambaye ni kijana mkubwa wa marehemu alielezea kuwa siku chache kabla ya mkasa huo mama yao alikuwa amepokea simu za vitisho kuhusu msimamo wake mkali wa kukataa kugawa shamba lake kwa wapinzani wake ambao walikuwa wamemshtaki kwa chifu kwa mara zaidi ya 50.
Tukiwa katika ile ya safari palipigwa tena simu kutoka kwa machifu huyu huyu chifu huyu huyu wa Ng'ombeni kujulia kwamba mama msimamo wake ni upi. Mama akamwambia mimi niko safari siwezi kukujibu chochote, kwa sababu mama alikuwa ameenda kumwangalia mama yake, alikuwa asikii vizuri. Mama yake alikuwa yuko hali mbaya sana, ambapo alikuwa amefuatwa na watoto wake abebwe apelekwe Nairobi kimatibabu. Nafikiri mnamo iliyofuatia siku ya Ijumaa, siku ya kwa mama anarudi nyumbani, ambapo Alhamisi nyanya ndo alipelekwa Nairobi. Mama kurudi nyumbani siku ya Ijumaa, alilala siku ya Ijumaa, Jumamosi akashinda siku ya Jumamosi, Jumapili pia akalala. Ile siku ya Jumapili kulala kuamkia Jumatatu ndio mama alikuja akachomwa na nyumba yake pamoja na mtoto wangu. Mtoto wangu aliungua mpaka akawa makaa hapa. Mimi nilifanya kuzika tu skeleton vile mnavyojua ya kichwa. Nilizika kichwa tu peke yake nyumbani. Mwili wote uliungua ukawa majivu. Na mamangu hali yake vile nilienda hospitali kumwangalia nilijua hapa ni Mungu mwenyewe afanye kazi yake.
Ilikuwa mwaka jana. Tukaitwa. Tulipofika pale tulipata mama ndio alikuwa pale, mama ni huyo ofisani alikuwa mama mwanamke. Sasa yule mama alituita pale ndani akauliza na mama, tumekuja hapa nafikiri ulikuwa kuna mwito tumeitwa. Ni vipi? Yule mama alisema ni mimi ndio nimewaita hapa.
Na tatizo nilowaitia hapa ni kuwa wewe unachukua mashamba ya Wadigo unayamiliki wewe. Wadigo wenyewe wanataka mahali pao wenyewe wafanye maendeleo, lakini wewe umewazuia wasifanye maendeleo hapo. Kabidi mama akawauliza maswali, kutokea na hapo au walikuwa wapi? Si mimi hata pale sikuja peke yangu, nilikuja mimi na mume wangu. Lakini alipozungumza yale maneno, yule mama alizidi kumshautia na kumtolea kelele. Tukabidi hata hakukua.
Zaidi ya hayo, familia hiyo inasema kuwa kumekuwepo na afisa wa polisi ambaye alidai kuwa na hatimiliki ya shamba lao.
Askari yako katika kitengo cha serikali. Fanya urafiki na mama, urafiki ambao haueleweki. Urafiki mpaka usiku. Alikuwa akija mpaka usiku hapa. Hatumuelewi. Na siku ya kufariki mama, mama alizikwa kama leo, kesho alituletea kigunia cha mchele. Sasa tukamuuliza, wewe ulipokutana na mama yetu kabla hajafariki, ulisema una title moja umeuziwa. Hii ya pili ilikuwaje kuwaje? Aliniambia hii ya pili ilikuwa kwenye process. Nikamuuliza, wewe ukinunua kitu kimoja ukikuta kina tatizo, cha pili utakifuatilia hata kama unakitaka? Huyo askari ambaye ni Msomali ambaye anasema ako na title, alisema alikuwa na title moja, lakini baada ya kuona mama yetu amezikwa hiyo hiyo siku, alikuja akasema alikuwa na title mbili, alikuwa kwenye process ya title ya pili. Hatujaelewa huyo anayemuuzia mpaka title ya pili. Sasa anasema ni ya pili. Ikimaliza siku 20 sasa atakuja aseme ako na title 10.
Hata hivyo, familia hiyo pamoja na wakazi wa eneo hilo wanasema licha ya maafisa wa serikali ikiwemo chifu na maafisa wa polisi kuingilia kati katika mchakato mzima wa ugavi wa mashamba yao, kumekuwepo na dosari nyingi ambazo wanadai kuwa njama ya kufurushwa kutoka kwa makazi yao ambao wameishi zaidi ya miongo kadhaa.
Naitwa ni Hawa Saidi, ni mzaliwa wa hapa, nimeishi hapa karibu miaka 50. Tukakaa mpaka hivi juzi mpimo wa hapa town wafika, nkaenda. Nataka kupimiwa, niambia hapo sio town, hapo Mkwale. Nkarudi. Tukakaa kidogo kama miezi mitatu, nkaitwa naambiwa kuna mtu weka bikoni huko. Nilipofika DC wa town, akuja na polisi wa Mombasa, akuja na askari wawili, akuja na chama la mashamba Mashela, akuja na vijana wa Ng'ombeni wengi wampa hiyo kibarua. Nikauliza, mbona nyinyi mwapifika hapa? Wananiambia, oh, si hatuyajui. Namwambia basi utajua. Wewe mbona ukuja hapa? Oh, mimi ni DC. Mimi namwambia DC wako uje unipokonye shamba yangu. Oh, uliza masave yako. Namwambia nakuuliza wewe. Basi hapo nilitishwa na askari. Ambaye mama usiseme yote ya kwenda tu ndani. Namwambia hiyo ndani naitaka. Hiyo hiyo ndani ambayo mwasema mimi nataka.
Na kutoka siku hiyo huyo bwana alikuwa akija daily. Daily hajarudi mpaka leo kwetu. Kama kweli alikuwa mwema, mbona asirudi? Na tulimuuliza kwa amani, hatukumtishia, hatukumfanya chochote, mpaka leo anaeleweka. Na huyo huyo ndiye alionekana na dadangu mdogo ambaye ametoka kuongea mara ya kwanza, akasema alimuona kule polisi wakati mama alishikwa. Mama alitishiwa akaambiwa, wacha hiyo shamba vile unalalamika unasema watu wako na title, mpaka nyumba tutachukua. Ndio tafanya sisi pia tupoteze maisha. Tuko tayari kupoteza maisha kwa sababu sisi tunasikia uchungu sana. Kama mama yetu anaweza poteza maisha kwa ajili ya hiki kitu, na sisi sio sisi peke yetu tunalilia mashamba, sio sisi peke yetu. Tuko na majirani baadhi, na ni wengi, si mmoja wala wawili wala watatu, wametendwa vitendo kama hivi. Mtu ana nyumba yake lakini anakuta hapo si kwake. Hapa hapa tulipo pia kuna watu wanasoma matitle ambao si ya mama yetu na ni shamba za mama yetu hizi.
Aidha, wameyataka mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na serikali kuwasaidia kupatikana kwa haki ya wapendwa wao.
Ukiangalia hakuna kitu ambacho chaeleweka. Ukisikia tunabaguliwa tunaambiwa mama yetu ni Mkamba. Kwani hakuna haki ya mtu kuoa Mbara? Hakuna haki ya Mbara kuolewa na Mdigo? Tunaenda wapi sasa hii Kenya hii? Kama ambapo hakuna haki ya mtu anaweza kutendewa kiasi hicho. Tumepelekwa mbio sana na haya mashamba, hatuelewi sababu ni nini. Na kama kusema ukweli, kama hii shamba hatuwezi tendewa haki, sijui Kenya inaelekea wapi. Tunaomba hata kwa rais wetu tutendewe haki. Mashirika yoyote yale yanaweza kusimama na sisi, yasimame na sisi, atutendee haki, kwa sababu hatujapendezwa na chochote, hatujafurahia chochote. Tangu tuzike mama yetu sasa tunaenda sijui ni siku 16 wala 17 mpaka leo, kusema ule ukweli, hata chifu kusema hodi mumeamkaje, hata mzee wa mtaa, hata wa nyumba 10, hata nani hatujawahi ona. Naomba serikali Tunaiomba serikali ya Kenya, kama kuna haki inaweza kutendewa mtu yoyote anayetendewa, ambaye ametendewa kitu ambacho sicho cha haki kama hiki, tutendewe haki, kwa sababu katika mioyo yetu hatuna amani, kuishi kwetu hatuna amani, tunaishi lakini hatuna amani. Hapa ndio mahali mama yetu alikuwa akifanyia kazi tangu miaka yote hiyo mpaka leo, lakini hatujapata usaidizi wowote. Machifu wametuita pande zote mbili, huku na huku ni kesi, mpaka chifu ambao wameretire kina Chifu Makashi washafanya hii kesi. Machifu wengine wamekufa ambao wako chini ya hii ardhi ni marehemu, washafanya hizi kesi za hii shamba na tujapata mwelekeo wowote. Kila siku kuna mkajipya, kila siku kuna mkajipya. Kama mama yetu ameuliwa, je, sisi ni kina nani?
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.